Yes, kama kawaida tunazidi kusonga mbele zaidi na hii ni sehemu safi Smart Bomba pili, The Pretty Little Witch.
You manage to.
Kama kawaida mchambuzi wa kina ni kukaribisha twende sambamba zaidi. Kumbuka unanipata ni kwa 0765310869. Jaribu kugusanisha namba za simu na mambo yaende yente yadede zaidi. Hii ni sehemu ya pili ya Dubwana la Ukweli, The Pretty Little Witch. Mama aliona kweli sasa binti yangu nini hiki? Anashindwa kumuelewa, anashangaa. Mwanaume mzima ameweza kukalishwa kwenye jua usiku kucha. Alo. Haya, sasa wakati huo mwamba mwite Jonas alikuwa amekuja kwenye familia hii ya kina Ugoma. Ugoma anashuka anaita baba. Baba. Baba
Nobody's here.
Anasema hamna mtu hapa.
Papa!
Maybe they're around.
Inawezekana labda wameenda kwenye mizunguko, lakini wataachaje mlango wazi namna hii?
Go without
I'm sure they're very close by.
Hebu basi tuweze kukaa na kuweza kuwasubiria. Ghafla mzee anakuja.
Rubbish.
Puzi. Hey.
Papa.
Baba.
Papa.
Nini tatizo baba?
Ugonwa, you're welcome.
Ugoma. Karibu sana.
Where did you come?
Vipi umekuja na nani? Nasema nimekuja.
Papa, what is it? Why are you looking like?
Lakini baba, unaendeleaje? Kwa nini unaonekana hivi? Anasema acha tu, usijali. Ni kwa ajili ya ujinga huu mtoto.
To prepare her killing. But because that
Yaani huyu anataka kusababisha mimi niue mtu. Nenda ndani.
Jonas, how are you?
Jonas, unaendeleaje?
Hey, is this
I say. Hiki ni vipi? Si ni kitupiru hichi? Ni ya kwako hii.
It's another one.
Anasema hamna shida baba, mambo ya kawaida hayo. I say hongera sana. Karibu mno, karibu mno Jonas. Wewe
Oh, you keep quiet. Come on, go inside.
unafanya nini sasa hapa? Ingia ndani.
Inside.
Muone, kwenda ndani. Yes, mzee amekasirika.
Papa, it's okay.
You are welcome, my son.
Thank
Anasema karibu sana mwanangu.
you. I hope all is well.
Nafikiri kila kitu kitakuwa kiko salama. Anasema hamna shida.
This useless girl wants to kill me.
Ni kwa ajili tu huu ujinga huyu binti anataka kuniua mimi.
Okay?
Lakini usijali.
Go and find something for him.
Igoma. Hebu nenda basi kaandae chochote kwa ajili ya huyu mtu. Karibu sana. Sasa huyu bodaboda watu maskini ndio anarudi kwenye pikipiki yake. Ghafla ule uchawi unamtoka. Anasema hey,
What happened to me?
nini kilichonitokea mimi?
What did that girl do to me?
Nini kilichoendelea kwangu?
Hey, OG.
Oho, nimekumbuka.
Hi.
Hai.
And she didn't even give me money.
Hata na nauli sijapewa.
I said it.
Haki ya Mungu, yani ujinga huu.
Let that girl try me next time.
Lakini sawa, nitafuta langu wakati mwingine.
Try me next time.
Alafu muda mwingine akinijaribu.
Oh.
Oh, we. Hai.
She might be the one that problem.
Hebu ngoja niangalie pikipiki yangu. Hey, ona. Yaani saa moja tu ngoma imewaka. Hey. Ndio habari ya kijijini hiyo. Anawasha kahonda kake na hatimaye anasepa ise. Alichomfanyia Yeri ni shida, ni hatari tupu.
Mama, don't do anything bad.
Mama, sasa Maduka yuko nyumbani analalamika.
Kill me.
Anasema nakwambia hivi, mimi nampenda binti yake, sasa kwa nini aniletee shida? Hey!
Uburu akụ nne m ịnụkwa.
Yuburago emenokwa. Hey!
Ekwensu na-ekwe ọfọm.
Egwe sonomofo.
Gị na-ekwe ọfọm.
I say, Maduka, hivi hauoni aibu wewe mwenyewe?
Maduka, are you not ashamed of yourself?
Because of what?
Aibu kuhusu nini sasa mama na wewe?
I'm not old enough.
Kaka ameshasema amempenda.
God bless you.
Alafu na wewe.
Ọnụ gị rere ere.
Unaongea vitu gani wewe?
Bless you.
Mungu akubariki mdogo wangu, unajua sana.
Old enough.
Kwa hiyo unaona msupport kitu anachokifanya kakako, upuuzi anaofanya, unaona msupport, si ndio?
Kedu ụdị love love dị ihe a? Ụdị love love gị.
Unaona jinsi mnavyofanya ujinga.
That one is.
Lakini mama, ni ukweli.
You didn't
Mimi ndo nishasema ukweli, wewe umefanya vizuri.
with her.
Ila sasa huko kwenye bafu ulikuwa unafanyaje? Sasa wewe unajua wapenda nao.
Why won't I enter bathroom?
Wewe unafikiri wapenda nao kwenye bafu atakuwa alikuwa anafanyaje? Nampenda.
I've been trying to marry this girl.
Hey!
Anasema ndio hivyo na ndio uchaguzi wangu ambao nimeamua mimi. Huyu mwanamke ndo wa kwangu na lazima niweze kumuoa. Basi natosha.
What is I must marry her.
Sina kingine cha kuambia nyie.
I love her. You have
Nampenda, nampenda, nampenda kuliko. Sasa ghafla kuna binti mwingine anaingia.
up and down. Did I?
Hii jamani. Mama nakusalimia.
Yeah.
Akuona.
Akonna, what is it?
Akuona nini? Nini matatizo? Akuona una shida gani? Hey. Maduka alinyanyua tu mikono juu akasema, "Ee Mungu wangu, nini tena hichi kimekuja tena nyumbani?"
Really?
Lui.
Hey!
Haya, huku ni kwa mzee mwite Manzi pamoja na Jonas na bibie Ogwoma.
You see, congealed inside me because of that my stupid daughter.
Anasema yani leo binti yangu umenifanya nimefurahi sana kuliko huyu binti mdogo mpuzi aliyeingia ndani.
This is the best news I've ever.
Yani hakuna kitu hii ni habari nzuri na sidhani kama itakuja kutokea tena miaka mingine.
That is what do and what?
Anasema wala usijali babangu, kila kitu kitaenda vizuri. Yani kila kitu kitakaa vizuri sana. I say.
You just took me back. Memory.
Yani nikikumbuka kumbukumbu zangu za nyuma, babako
Father. What good man.
alikuwa mtu mzuri sana.
Oh, sorry.
Oh, samani samani bana, nisingependa kukukumbusha hayo, wala usijali, wala usijali.
Ugonwa.
Igoma.
Adam.
Aga.
Oh, thank you for making me.
Oh. Asante sana kunifanya nijivunie kwa ajili yako.
I know I have a daughter.
Yaani nakwambia nina mtoto mmoja mzuri ambaye ni wewe.
That. Eh?
Yaani umenifanya leo najisikia furaha kweli.
Yourself. I am make you proud.
Wala usijali babangu. Yaani mimi nafikiri na mimi pia ninajivunia kuwa na wewe.
Do anything you want in this village.
Kwa sababu kila kitu ulichoweza kunilea vizuri katika hichi kijiji, kila mtu ameniona kwa sababu ya wema wako na jinsi ulivyonifunza vyema.
But she's right. I'm thinking of this thing official.
Mama anasema hamna shida. Mimi nafikiri tumekuja hapa tunahitaji kuweza kufunga ndoa, kuifanya ndoa yetu iwe huru, itambulike. Kweli?
Okay, my son
Yaani ina maana mwanangu, usijali.
is coming tomorrow.
Na nitawaalika na marafiki zangu watakuja kesho.
Eh? The way,
Imekaa vizuri hiyo.
Of course.
eh?
Nina raha sasa.
Oh, God
Oe. Yaani nakwambia wewe, asante mno, asante sana.
Thank you, Papa. Point I will be on my way.
Sawa mzee wangu, mimi nafikiri kila kitu kitakaa vizuri isipokuwa sasa naomba
I won't go like that. Your mood was somehow. See if I can.
nizidishe mudi yako vizuri kwa jinsi ya binti yako na mimi nilivyofika hapa nikupatie chochote kitu kitakusaidia.
Papa, you're ready.
Baba, naona una furaha sasa.
Smile.
Mzee amepewa mpunga. Hey!
You see?
Unaona?
All this for me.
Ina maana hizo zote hizi ni kwa ajili yangu.
You see what I mean?
Unaona, unajua namaanisha nini?
They will say, okay,
Yaani mimi nawaambia hivi, nyote nyinyi ni wanangu. Mungu awabariki.
too much.
Sina cha kuwaambia cha zaidi isipokuwa watu kama nyie inabidi muweze kuishi maisha marefu kwa sababu mna manufaa sana kwenye ulimwengu huu.
People will I shout?
Asante sana kijana wangu. Nashukuru mno aise.
We not
Mungu akujalie huko uendako kwenye njia zako upate mafanikio mema na ununue mengine mengi magari kuliko hili. Sasa huku kwa kina Maduka. Mama anasema ni nini hiki?
What have I done?
Matatizo gani anaipata familia yangu? Hey!
This is a lie.
Anasema huu ni uongo.
This is a lie.
Huu ni uongo.
This is a lie.
Huu ni uongo nasema.
This is a lie. I did not impregnate.
Mimi najua huyu hamna mimba wala nini. Huyu ni muongo.
Before I close my open it.
Akona nikifunga macho yangu nikiyafungua nikute umeondoka humu kama vile unapaa, yani kuondoka kwenye hii nyumba. Nini?
Could you do this? Eh?
Unazungumza nini kuhusu mwanamke?
Do what? So any girl will come from any this house.
Nini ambacho unachokiongea kuhusu huyu? Anasema hivyo ndo nimeshaweza kumaliza.
Any people that I
Tena nasema nikifunga macho aondoke anapaa kama mchawi vile.
You are dating. I'm sure about that one.
Anasema ndo kashafika kama ana mimba, kwani ukatae mimba yako? Mungu akubariki.
tell you, if you don't know what to say,
Yaani nimeshasema hivi, kila ninachokizungumza naomba kieleweke.
to shut it for you. And I yala,
Na sina mpango wa kuweza kuangalia mtu.
Akonna, get out from this house now.
Akuona, toka, ondoka nyumbani kwetu.
You lie.
Maduka, we ni muongo na siendi popote.
I am not going anywhere. I am here to stay.
Nasema hivi, siendi popote, nimekuja hapa kuishi Maduka.
Not going to rubbish.
Na lazima unioe wewe. Mpuuzi.
Did I hear you say I must marry you?
Yaani ina maana unataka mimi nikuoe wewe?
You heard me?
Tena ndoa yangu ya kwanza? Ndio.
You must marry me.
Na lazima unioe.
Get out.
Toka.
Una, leave this house now.
Nasema hivi, hakuona, ondoka nyumbani kwetu.
I going anywhere.
Siendi kokote. Nasema siendi kokote.
I am not going anywhere at all at all.
Siwezi kwenda sehemu yoyote. Hapa ndo nimeshafika na lazima unioe.
So by force marriage.
Kwa hiyo una force ndoa, si ndio? Una force ndoa eh?
Sawa. Binti akuona amekuja ana ujauzito wa Maduka kwa maelezo yake anavyodai. Hey.
You mean what you're telling me?
Anasema una maana gani kuniambia yote?
So,
Anasema unajua mwanangu,
it is not a small thing.
sio jambo dogo hili.
Ichie Ukegbu away that land.
Ichokebo. Watu katika hii ardhi kila siku watu wananiona mimi ni mtu mbaya kwenye hichi kijiji.
Till today, people see me as a bad person in this.
Sister, people in this village see
Dada, watu wa hichi kijiji wanamuona kwamba mama ni mchawi.
a witch.
Yaani wanamuona ni mchawi kabisa. Na wanamuita ni mchawi.
It's nothing she...
Mimi sijui ni kwa sababu gani.
Is that so?
Sasa kwa hiyo
Anyway,
ni sawa.
I am back.
Nimesharudi.
And I know exactly what.
Na nitajua kitu gani nitakachofanya.
All you need to do, Mama, is go in and...
Wala mama usijali kwa vyovyote, inabidi wewe upumzike.
What?
Unamaanisha nini?
Rest?
Kupumzika?
Exactly what I said.
Anasema nafikiri umeelewa nilichoweza kukizungumza.
Rest.
Inabidi upumzike.
I will take it up from here.
Na nitachukua nafasi yako kwa sasa hapa.
After all,
Alafu kwa yote,
the time
muda
has come.
unakuja.
Sister, we don't understand you.
Dada, hatujakuelewa.
I came for you to
Najua sio lazima uweze kuelewa yale niliweza kuyazungumza. Hey.
go into the room, open up my bag, with the biscuit,
Anasema nenda ndani na ufungue begi langu uniletee biskuti. Biskuti safi na kafanta kako umo kwenye begi.
bottle of Fanta in there. Quickly.
Fanya chapu. Sasa
I see you cooking your slippers.
fanya haraka basi, nawe si umeagizwa.
Mama, I don't get it.
Mama anasema hivi, huwezi kuzungumza hivi.
What to say?
Jonas,
Jonas, hebu jaribu kujielewa.
it
Yaani wewe umetoka huko kote umuoe yule mwanamke?
going to marry.
Hapana, mimi sijapenda.
Ukegbu is a bad.
Ina maana umekosa wanawake wa kuoa mpaka utoke huko kote uje kuoa huyu mwanamke kwenye hichi kijiji?
Everybody can kind of man you should have.
Haujaona wanawake wengine kwenye hichi kijiji?
They don't even understand.
Mama, lakini naomba unielewe.
This village.
Mimi tayari yule ndio mtu ninayempenda.
You know that already.
Mama is right.
Mama yuko sawa.
That man
Anachokizungumza ni halali kabisa. Ungetafuta hata familia kidogo ambao wako vizuri.
I have a problem with
Lakini nini shida? Huyu ni mtu ambaye nitakayeenda kuishi naye mimi na majukumu ni ya kwangu mimi. Nyie kina wauma nini? Kwa nini msiniruhusu tu niweze kumwoa huyu mwanamke?
the children. Is he not a nice guy?
Hebu niambie. Mbona unakuwa kama mnaniimbia wimbo hapa?
Okay,
Okweka oja.
My point.
Point yangu ni kwamba sihitaji wewe uweze kumwoa huyo mwanamke basi.
Marry that girl. Except if you don't marry her.
Sihitaji kuweza kumuoa huyo mwanamke ingie kwenye nyumba yangu mimi.
Late.
Mama tafadhali.
Already proposed to. You are telling me.
Mimi tayari nimeshaweza kupeleka posa.
How?
The propose her.
Anasema haijalishi kwamba umeshaweza kupeleka posa, lakini ninachokisema ni kwamba mimi simuhitaji huyo mwanamke, simuhitaji kuwa mkwe wangu basi.
Don't forget I'm not getting married to the man.
Alafu naomba usisahau kwamba mimi ni mtoto wa kiume na napaswa kuchagua mtu gani wa kuweza kumuoa basi. Mama, nilikuambia muda wa mapema kwamba hili litoto lako la kwanza ulilozaa halina akili.
I not tell you. You that your I told you.
Wewe nilikuambia, unamwona binti yako anavyoweza kunitukana, nitakutoa hiyo shingo nakwambia.
Are you referring to me as a stubborn son? Are you?
Unazungumza ujinga gani mbele yangu? We ni mama?
You are putting your mouth.
Nakuuliza, we ni mama? Unanipatia ushauri, we ni mama wewe?
Jonas.
You are mad.
Lione kichaa wewe.
Listen to me.
Mama, nisikilize kwa makini.
Hey,
Nasema hivi,
And everything, don't marry.
let's just discuss now. Let's just discuss.
mimi nafikiri hatuna haja tena ya kuweza kuyadiskasi haya mambo kwa sasa, lakini nilichoweza kukizungumza ndio hicho. Naombeni munielewe.
This propose.
Haya, mama anakataa ndoa ya mtaalamu bwana Jonas kumwoa bibie Oguoma. Anasema usijali.
Ha! I am Mama Maduka.
Mimi ndio mamake na Maduka.
Mother. Oh? I cannot sit here and watch child.
Sawa? Na utakaa hapa mpaka wakishe, mpaka utakapojifungua kuona mwanao ambaye ni mjukuu wangu mimi.
You know, if
Wala usijali. Sawa? Kaa utulie.
Thank you very much.
Asante sana mama.
God will bless
Yaani Mungu akubariki. Hey.
Thank you, Mama.
Kwa hiyo mama umemkubali huyo na anakupatia kabisa mibaraka.
Mama. You are going to leave this place. Oh.
Yaani nakwambia hivi, utaondoka kwenye hii nyumba.
Do you know, Mama?
Mama nakwambia hivi, unajua mimi ninayempenda huyu ataondoka.
I'm saying it. Oh, I have want to marry you.
Nasema hivi, nina mwanamke wa kuweza kumuoa.
Or after my heart. And she's the one I love.
Na mwanamke ninayetaka kumuoa ni Adora, sio huyu. Hey, hey.
you have no choice.
Mimi nafikiri hauna uchaguzi sasa.
My prayer.
Umeshaweza kumpatia binti watu mimba. Lazima umuoe.
you.
Hakuna namna nyingine.
Ashamed of yourself.
Alafu huoni hata aibu wewe mwenyewe.
You were dating Adora.
Ina maana wewe Unavyokuwa una date na Dora au kuniona mimi na wakati wote mimi umeshaweza kunipatia ujauzito, afu sasa hivi unakuja kuniletea habari zako zingine.
Me nothing Are you not ashamed of Maduka?
Nakwambia hivi, hauoni aibu wewe mwenyewe? Nisikilize kwa makini.
People has chased me out of the house.
Maduka, mimi sichezewi na watu wengine. Mimi huwezi kunichezea kama watu wengine.
Here, you're going to marry me.
Na lazima uweze kunioa mimi.
My name is Super Glue.
Jina langu naitwa Maduka.
You know.
Utanielewa vizuri na unisikilize kwa makini, nakwambia hivi, hapa utakaa.
Talking with God.
Kwa hiyo ina maana unanilazimisha, si ndio?
God.
Huh?
You are talking with the I gave her that God to.
Vizuri. Unajua kuongea sana. Unaongea vizuri, nakwambia hivi mama. Wewe baki na huyu unayeona kwamba unabaki naye, lakini nakwambia hivi huyu mimi sioi.
You. Anyway, no problem. You have come. Welcome to the home of hunger. Yes.
Maduka alikuwa anazingua kweli kweli.
By the time
Maduka.
Binti amemkalia kwenye koo, akuona, anasema ana ujauzito
Let it.
you will try to let's bet it.
na hapa hangoki na ndio keshafika na anataka familia.
Mama, let her stay.
I am here, Maduka.
I will say no, no. Stay. You will see.
I am here, useless boy.
Mama.
I am here.
Mama.
Mama, utaona. Mama, mara ya tatu hiyo.
Three times.
Mama, mama,
Hey,
Kijana hauna jipya wewe, ni hehehe tu.
Bend to the back.
Na naenda, ngoja nikirudi.
your leg is not even straight.
Say his
Anasema peleka vimiguu vyako kwa sababu una miguu.
leg is bent.
Inaweza ikakupeleka kokote. Miguu inakubeba na hehehe.
You will go.
Nenda na utarudi utamkuta binti yuko hapa.
Of course, he has no choice.
Anasema ndio, na ndio uamuzi wangu.
Is my name.
Hapa ndio nyumbani kwetu.
Home. Maduka, Igbacha.
Maduka, hii ndio nyumba yangu mpya na hapa ndo katakapokuwa naishi. Sasa bibie amerudi, anakuta mama amekuwa moto.
Mama, Mama, what is happened to her?
Mama? Mama, nini kinachoendelea? Dada, nini umemfanya huyu? Mama anasema sijui.
I don't know. Take her inside.
Mchukue umpeleke ndani.
It's not like this when I entered.
Una maana gani kuniambia hivyo?
Do not.
Nasema hivi, sijui chochote.
If you want to continue living with me in
Ukihitaji kuishi na mimi kwenye hii nyumba, lazima ufuate sheria zangu.
do exactly as I say.
Na usikilize kile nitakachokuwa ninakizungumza, sawa?
Take her inside.
Mchukue umuingize ndani. He he he. Yeri ameshamfanya mama amekuwa moto moto. Wa moto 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 moto.
Please stand up, please.
Mama, naomba unyanyuke twende ndani. I say. Huyo ndio Yeri. Ni shida. Oloji ilibidi kumchukua mama na kumuingiza ndani. Yera. Alafu binti anageuza jicho. Eh bwana wewe. Yeta yeta yeta. Niseme hiyo ilikuwa ni sehemu safi Smart Bomba ya pili. Kitu gani kitakachoendelea katika sehemu ya tatu? Ni kuambia tunaunganisha ngoma twende sambamba zaidi. Dubwana linakwenda kwa jina la The Pretty Little Witch, na hii ni sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu. Niseme katika sehemu hii sina la ziada. Chao.